Tunasema asante kwa nafasi uliyotupatia tena jioni. Asante kwa zawadi ya maisha ya kila mmoja wetu. Asante kwa kipindi hiki ulichotupatia, kwa masaa machache haya ambayo Bwana Mfalme umependa watoto wako tuwepo katika uweponi mwako. Tunakusihi usimpite hata mmoja wetu. Tunajiachia sisi wenyewe mikononi mwako na kila kinachotuhusu tunaachilia mikononi mwako Mfalme, sisi pamoja na vyote vilivyo vyetu, kila kinachotuhusu tunakiachilia kwako. Tunaomba Roho Mtakatifu, chukua usukani, endesha kipindi hiki, shughulika na mambo yote. E Bwana, unatujua wote, unamjua kila mmoja wetu, unajua tamaa ya kila mmoja. Tumekuja kwako, tunanyenyekea kwako, tunajiachia kwako. Zungumza nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba na kuamini. Kanisa la Mungu liseme amina. Pigie Mungu makofi mengi sana. Mpe Mungu makofi mengi ya kutosha. Leo nilikuwa hilo neno mtabatizwa katika, naomba niweke wazi, kuna utofauti katika maneno haya, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Anaposema you will be baptized in the Holy Spirit, katika Roho Mtakatifu, anaongelea kitu kinaitwa miminiko la Roho Mtakatifu. Anaongelea kitu kinaitwa uwezesho wa Roho Mtakatifu. Anaongelea kitu kuvikwa nguvu zinazotoka juu. Kwa Kiingereza tuna maneno kama matatu manne. La kwanza linaitwa outpouring of the Holy Spirit au the baptism in the Holy Spirit. Alafu lingine inaitwa, la tatu limenipiga chenga, lakini yako kama matatu. Inaongelewa mtu kubadilishwa kabisa na kuwa mtu mwingine. Kumuongelea Petro aliyokuwa anaogopa kasichana, sasa anavishwa uwezo, anaenda kusimama mbele ya maelfu. Midume imesimama imemtolea macho, inashangaa kitu gani hiki? Wanasema jamaa wamelewa. Hebu fikiria, watu hawa wamelewa, hawa walevi, angalia, kumbe ndio mwisho wao. Tulijua wanamcha Mungu, kumbe walevi tu. Angalia wewe, unajua Biblia haisemi kila kitu. Jamaa walisiaki vya kutosha siku ile. Petro akasimama, sikilizeni wanaume wa Israeli. Akaanza kularua injili ya ajabu, ilichana chana mioyo ya watu, ilikatakata. Injili ilipenya mpaka kwenye kilindi cha moyo wa kila mmoja. Wanaume wazima wakasema, tufanyeje ndugu zetu, tufanyeje? Tumesha kusikia Petro, tufanyeje? Akamwambia tubuni, tubuni na kuiamini injili ili mpate. Tunaelekea hapo, sitafika sana hapo, ndipo tunapoelekea. Baada ya injili kupenya, wale jamaa waliokuwa wajasiri wakafanya mpaka kina Petro wamejifungia chumba cha ndani, ghafla wamekuwa waoga, wanatetemeka, wamekuwa na mashaka. Asikudanganye mtu, watu watacheza cheza na wewe tu, lakini pindi utakapokuwa umejawa na Roho Mtakatifu, wewe ni ungusabu, nakwambia ukweli, hakuna atakugusa. Nakueleza kwa sababu utakuwa mtu wa tofauti. Na mimi nakwambia ukweli, nakueleza, nishaenda maeneo mengi yanayosifika kwamba kuna watu wataalamu, kwamba kuna watu wanaogopwa. Kuna wakati mwingine hatuhitaji kuongea sana, yaani kuna wakati hatuhitaji kuongea sana, mambo yenyewe injili yenyewe itajieleza tu kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio maana tumekuja hapa. Mwaka huu ni mwaka wa neema, huu mwaka mwaka wa ushindi, huu mwaka ni mwaka ambao utafungua malango ya mambo makubwa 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 kwa jina la Yesu. Nakueleza, sikia, hebu twende kwenye kitabu cha Yoeli sura ya pili. Yoeli sura ya pili, Yoeli 2:28.
Yes.
Kwanza ile na Matendo tulimaliza?
Nilimaliza.
Ndio, twende Yoeli sasa. Kwa sababu tumesikia Bwana anasema na waleteni ahadi ya baba yangu ambayo mlisikia.
Sasa sikia ilitoka wapi ahadi ya Baba. Endelea.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Kwanza ashukuriwe Mungu. Hii ahadi haina ubaguzi. Anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye nini?
Wenye mwili.
Naomba nione wenye mwili. Kama kuna mwenye mwili hapa, nione mkono wake. Wewe unahusika kwa jina la Yesu. Utapokea ahadi ya Baba kwa sababu ni wote wenye mwili.
Amen.
Endelea.
Wote wenye mwili na wana wenu,
Sio wewe tu. Ahadi ni kwa ajili yako na watoto wako pia. Amina. Na watoto wako pia, na wao wana sehemu hiyo ahadi, hata kama wako hapa kokote waliko.
waume kwa wake.
Mwambie Bwana akutane nao, waume kwa wake, hata kama hawajazaliwa, anza kuwatabiria kwamba watoto wako wakizaliwa tu, wazaliwe wakiwa wamejaa na Holy Ghost kwa jina la Yesu, wazaliwe na huo upako kwa jina la Yesu Kristo. Tumechoka kuona watoto wa watumishi wa Mungu majambazi, watoto wa watumishi wa Mungu vichwa ngumu, mpaka wazazi wanashindwa kuomba. Mama intercessor, mtoto vuta bangi, wanakutana varandani hapo kinaumana. Tumechoka. Lazima Mungu afanye maajabu. Lazima mambo yabadilike kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umekuja hapa, Bwana ashughulike na wewe, ashughulike na uzao wako, uzao wako kokote waliko, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutane nao. Na yeyote ambaye mmeshirikiana kwa namna moja au nyingine, upako huu usimwache kwa jina la Yesu. Ukutane naye kokote aliko. Naongea kinabii, awe nyumbani, awe wapi, kwa jina la Yesu, kokote aliko, hata wewe unayeangalia kwenye mtandao, kwa jina la Yesu, pokea upako kwa ajili yako na kwa ajili ya uzao wako, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Endelea mtumishi.
Watatabiri, wazee wenu wataota ndoto.
Watoto wenu watatabiri. Wazee pia tumechoka kusikia wazee. Yaani ikitokea kuna msiba nyumbani unaanza kujiuliza naendaendaje? Maana tukifika huko cha kwanza wazee watasema mila. Unaanza kuonea huruma nywele zako maana unajua zitanyolewa. Unaanza kuwaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, andiko hili likatimie. Wazee wako kokote waliko kwa jina la Yesu Kristo, wao kwanza moto uwafikie sasa hivi, leo leo, hapa hapa, kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakumbuka mtumishi wa Mungu Ngoti alifiwa na baba yake mzazi. Tuko jangwani tunahubiri. Yeye anatafsiri somo la kwanza, mimi natafsiri somo la pili. Mimi yeye tuko na Ngoti hivi, ananiangalia, kumbe anajiuliza Eliuta hajashtukia tu kwamba siko sawa. Mimi hata sikushtuka kama hayuko sawa. Ghafla tukaendelea na huduma, tulipotoka pale, yaani tumemaliza huduma, akanikamata mkono anambia, I said, unajua mzee Ngoti ameenda. Unajua kuna maneno mengine watumishi wanaongeaga kama vile anakuambia sini, unajua mzee Ngoti ameenda. Nikamwambia unamaanisha nini? Baba yangu amekufa. Nikasema amekufa sasa hivi? Akasema kabla sijapanda. Nikamwambia ase Mungu akubariki na umepata nguvu ya kutafsiri. Tukatoka pale sasa tukapanga mipango ya kusafiri. Nikamwambia nitakupeleka. Tukapanga mipango, tukawaomba wenzetu wakabaki kufanya huduma, kongamano lilikuwa linaendelea jangwani. Tukasafiri. Nakumbuka tukafika kule kijijini ile jioni kwanza, tulipoingia pale nyumbani, tulipofika kwanza, ile nimefika nikasikia harufu ya damu. Yaani nimeingia tu pale, kilichonikaribisha ni harufu ya damu. Nikaanza kuiandama hiyo kwanza. Nikasema wewe damu, ninakufuatilia na kukuchunguza kokote unakotokea. Ninakukamata, ninakunyonga wewe roho unayeendelea kudai damu kwenye ukoo. Nikakamata siku hiyo, yani nilijikuta mambo yanaendelea, mimi niko huko. Nilienda kwenye mikahawa huko, kwenye migomba. Sasa kuna ndugu yao mmoja ni wa upande huu, alafu ni mkubwa kwenye ukoo. Sasa akapita akanikuta kumbe nilibadilika. Unajua kuna wakati unabadilika, nilibadilika. Huyo mzee aliniangalia akasema, hii shughuli sio yenyewe hii. Akaondoka. Kaiambia miguu changanya, unasubiri nini? Akaenda akawaambia wenzake, mambo yenu mfanye, lakini ole wenu, kuna jamaa yuko kule kwenye migomba hatari. Mimi sijui, nimezama, niko huko kwenye migomba. Sasa nimetoka kule, Ngoti anakuja kundi lake, anasema, mtumishi, taarifa imefika. Nikamwambia wapi? Akasema, unamwona yule mzee mwenye baragasheni? Nikamwambia ndio. Akasema yule pale ndio mkubwa kwenye ukoo wetu. Amekuja akawaambia wenzake, muwe makini, kuna jamaa yuko huko kwenye migomba. Huko kwenye migomba mambo yashapinduka, bado hapa.
Muwe makini. Tulivyokaa kwenye kikao, watu wanatamani kusema tufanye mira, lakini wanaangalia. Na mimi nilikuwa siku kwenye kikao nilikaa nyuma namna hii, nikatuna hapo nyuma, alafu nasikia upako wa ajabu. Yaani natamani kama vile yani mtu akosee tu nianze injili ya kutokukaribishwa na MC. Injili ya kutokukaribishwa na MC. Nilikaa hapo nyuma. Naona watu wanageukia kwa kweli, kwa sababu huyu mzee watoto wake wengi watumishi wanageuka wananiangalia, wanarudi. Tuligeuza mambo siku ile, tuligeuza mambo. Watu wakasema kwa kweli, mpaka shemeji yangu mke wa Kengoti akanifuata akasema, sasa mtumishi unakuwaga wapi tukijaga kwenye misiba mingine? Mimi nakwambia kuna mambo Mungu anakwenda kutenda baada ya hii Pentekoste yasiyo ya kawaida kwa jina la Yesu. Wewe uliokuwa na hofu, Bwana anachukua hofu kwa jina la Yesu. Ukionekana kwenye familia tu wanasema hatufanyi tena mila, kuna mtu yuko hapa. Haleluya, haleluya. Na wana wenu, endelea mtumishi.
Na vijana wenu wataona maono.
Na sio hao tu, hata vijana wenu wataona maono. Nataka nione vijana, vijana kwa jina la Yesu, pokea maono kwa jina la Yesu, pokea maono, maono ya kwenda mbali, maono ya kugeuza taifa, maono ya kufanya maajabu katika hii dunia. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea. Mtumishi, endelea.
Tena juu ya watumishi wenu
Ndio hata watumishi.
wanaume kwa wanawake.
Wewe nikwambie, huu upako mimi nimeupenda. Kwanza kwako mwenyewe, alafu kwa watoto wako wa kike na wa kiume, alafu kwa wazee, alafu hata watumishi wanaofanya kazi nyumbani kwako, hata wale wanaofanya kazi shambani kwako, upako huu pia uwafikie. Maana kuna watu, wewe nikwambie, moja kati ya tatizo tulionalo, watu hawajielewi. Kijana anahangaika, hana kazi, anatokea mpendwa, anatafuta kijana, anamchukua na kwenda kumweka kwenye shamba lake zuri. Shamba lina kila aina ya rutuba, shamba lina ng'ombe, shamba lina mipapai, shamba lina maji, shamba lina kila kitu. Yaani utajuta kwa nini ulimpeleka huyu jamaa. Ukienda kila unapozidi kwenda shamba linazidi kuchakaa. Sasa umepeleka mtu mwenye Roho Mtakatifu au mwenye Roho Mtakatifu? Kwa sababu ngoja nikwambie, kama sisi tumejawa na Roho Mtakatifu, lazima mtu popote atakapokuweka pawe na manufaa. Mbona jamani, kina Yusufu waliaminiwa wakapewa kusimamia nchi nzima kwa sababu walijawa na Roho Mtakatifu. Kwa nini wewe ukiwekwa kwenye duka la mtu baada ya muda linafilisika? Roho gani ulio naye? Hauoni kama unamhitaji Roho Mtakatifu? Huyo ulio naye ni bandia. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili apange mipango yako. Kuna watu wamekasirikia pote mbali, kasirika hivyo hivyo, kasirika hivi. Niwaambie Wakarismatiki, niwaambie kama mjui, watu siku hizi wanaogopa kuwaajiri Wakarismatiki kwa sababu muda wa biashara yeye kafunga. Jumatatu yuko kwenye mazoezi ya kwaya, Jumanne anakutana na wainjilishaji, Jumatano anakutana na deliverance. Yeye Bwana kampa karama nyingi zote anatakiwa. Alhamisi wanakutana kidekania. Ijumaa wana fellowship ya one to one, wewe nani prayer partner wake. Yaani wewe duka lako linafungwa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, bado furushi la namna unaliacha dukani kwako. Linafanya nini? Unafanya nini dukani kwangu? Na kutimua, hata mimi nakutimua. Tena nakutimua vizuri, wala sikulipi. Jamani, kuna muda wa kusali na muda wa kufanya kazi. Fanyeni kazi. Yaani badala ya watu kufurahi kwamba tuna vijana wetu, nikitoa pesa nampa mtu ambaye anaenda kulipa zaka, najisikia kwamba nimetoa pesa nimeielekeza mahala sahihi, kwa kuwa mimi nalipa zaka na huyu mtoto wangu wa kiroho naye analipa zaka, namlipa yeye na yeye anafanikiwa. Na naanza kutafuta mpagani nimweke dukani eti kwa sababu wewe hauna muda wa wewe. Mtumishi, umemaliza?
Bado.
Maliza.
Katika siku zile nitamimina roho yangu,
Nitamimina roho yangu
nami Nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia.
Mungu anasema akishamimina roho yake ataonyesha maajabu, ataonyesha maajabu, na hayo maajabu yataonekana kwenye maisha yetu ya kila siku. Amina, amina, amina. Najua wanaosema amina sasa hivi sio wengi. Potelea mbali. Nenda Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 38 na 39. Hawataki kunisikiliza tena. Potelea mbali, watakaonisikiliza wachache wao watapona. Sema siseme. Hakuna utumwa kama kumtumikia Mungu ukiwa fukara. Yaani kuna wakati unatakiwa ukimbie mahala, unaanza kuwaza naendaendaje hata hela bodaboda sina. Unaanza kutoa udhuru, unawaambia watu jamani, samahani nimepata dharura, mguu unaniuma, kumbe huna hela bodaboda. Kama unapenda kukaa namna hiyo, shauri yako. Mimi nimechoka, sitaki mambo haya kabisa, kwambia. Na mimi nakwambia hata hiki kituo hiki, mratibu, hiki kituo ili tujenge, lazima watu hao waje kusali, alafu watoke wakatafute hela. Waje wamtolee Bwana kituo kijengwe, tumwabudu Bwana mahala pazuri. Wengine hawapigi makofi. Hawataki. Nyinyi mnaotaka pigeni makofi, wasiotaka waacheni. Yaani kuna mwingine ukimwambia kufanya kazi kama umemtukana. Bonge la tusi. Kwa hiyo kuna watu wanajua kwamba tuna professional, vijana wetu professional wamesoma mambo fulani fulani, lakini wanaenda kutafuta watu wengine wawape kazi, sababu wakikupa wewe utawazungusha. Asubuhi unawaambia ndio namalizia kuchora, mchana unaambia printer iligoma kidogo, jioni unaambia laptop yangu imeingiwa na virus. Hivi kesho atakutafuta tena? Yaani kutafuta wewe naye kuhamisha kazi yangu. Sikutafuti. Nakwambia sikutafuti. Kuna jamaa mmoja mimi namkubali kwenye kazi. Mzuri, akifanya kazi mpaka mwenyewe unainua mikono unasema Mungu asante, kazi nzuri. Lakini mpaka uipate hiyo kazi yako, labda malaika wao wamemtembelea mara mbili. Na ukimpa kazi tu anataka kianzio. Ukishampa, nakwambia utasali Salamu Maria 10, Baba yetu 9, atukuzwe 15, na bado kazi haijaja. Tumishi somo.
Yes. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 38 na 39. Fanya chap chap kwa sababu sasa nakimbia.
Inasema. Petro akamwambia,
Jamani, habari hii tumeisikia kidogo huko nyuma. Sasa nataka usikie vizuri. Ile siku ya Pentekoste, baada ya yale mambo yalipotokea, Petro akasimama akawaambia, sikiliza.
Tubuni mbatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Tubuni mbatizwe kila mmoja kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Mpate ondoleo la dhambi zenu.
Baada ya hiyo toba mnapata ondoleo la nini? La dhambi.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Matokeo ya kutubu na kugeuka na kurudi kwa Yesu, mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Petro alisimama wazi, alihubiri wazi kwamba mtu anapotubu na kugeuka habaki hivyo hivyo, maisha yanabadilishwa, anapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sikia sasa, Petro alikuwa anaongea na Wayahudi wakati huo. Unisikize vizuri, maana inawezekana unashangilia ukafikiri na wewe upo hapo, wewe hapo upo. Kwani inakuhusu ile andiko? Wewe Myahudi ulikuwepo siku hiyo? Wameanza kuchanganyikiwa. Wameanza kuchanganyikiwa. Na mimi napenda mchanganyikiwa sababu ndio mtaelewa.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu. Kina nani?
Na kwa watoto wenu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kina nani? Sio wewe. Acha uongo. Huo uongo. Ile andiko alikuhusu hapo. Sikiliza vizuri, hapo wewe haupo. Petro anawaambia tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo ili mpate ondoleo la dhambi. Alafu anawaambia matokeo ya kutubu kwamba watapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Alafu anawaambia ahadi ni kwa ajili yenu,
Na kwa watoto wenu,
Watoto wenu. Anawaambia wale Wayahudi, hapo wewe haupo. Ahadi ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu.
Na kwa watu wote walio mbali,
Sasa hapo wewe ndio unaingia. Na kwa watu wote walio wapi? Ambao hawakuwepo pale siku ile, na wao wanahusika, walio mbali kama wewe na mimi. Tena wewe unahusika tena kwenye kundi lingine. Kundi gani tena?
Na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Yes, hapo wewe ndio upo sasa. Mpigie Mungu makofi sasa. Petro aliweka wazi, ahadi ni kwa ajili yenu mnaonisikia na kwa watoto wenu, lakini na kwa walio mbali, lakini pia na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Hapo nakwambia watakuwepo Wachaga, watakuwepo Waluguru, watakuwepo Wangoni, Wandengereko, Wangindo, Wafipa, kila kabila hapo sasa linaingia, na wewe umeitwa hapo. Ndio maana sasa unatakiwa mshangilie Bwana wa Bwana. Kwa hiyo hata wewe ni sehemu ya wale ambao Mungu amewahesabu kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hata kama kabila lako sijataja, hebu taja kabila lako, sio ukapata maumivu ya ndani. Unaona sasa kuna mtu huko anataka kupata maumivu ya ndani, nika haraka haraka sana Nyakyusa. Angeumia sababu sikutaja kabila lake. Sema yeye ndiye hajaniona, nimekuona mwanangu. Ndio maana. Kwa hiyo ahadi inakuhusu. Ngeukie mwenzako mwambie ahadi inakuhusu pia. Mwambie inakuhusu. Ni kwa ajili yako pia. Endelea brother, umemaliza 39. Umemaliza, si ndio? Sawa. Sasa sikia. Fungua Biblia yako, Injili ya Yohana sura ya 14. Nina dakika chache za mbio. Mbio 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 kweli kweli. Muda wangu umekimbia. Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 26. Soma kwenye Biblia yako kwanza. Leo hapa kuna mambo ya ajabu Mungu anataka akatende. Kabisa. Tena wewe sema tena amina tena, kwa sababu hawa watu wengine hawajasikia. Na wewe kumbe umesikia. Haya, ongeza amina nyingine. Mtumishi wa Mungu umefika.
Yes. Lakini niendelee.
Tulia kwanza. Usome kwa uhakika na kwa uangalifu wote, kwa sababu hilo neno lina ufunguo mkubwa sana siku ya leo mahala hapa. Na kuhakikishia hata kama hujasema amina, wewe subiri uone. Subiri uone kitakachokutokea, usiniulize. Kuna mtu, kuna kitu kinaenda kumtokea. Something is going to happen. Soon, soon and very soon. I'm telling the truth. Kwa hiyo nikwambie kabisa, wala nisikufiche. Ukiona mimi nafungua fungua mafaili hapo, ujue shughuli imeanza. Haya, mtumishi wa Mungu, soma.
Lakini huyo msaidizi,
Lakini huyo msaidizi,
huyo Roho Mtakatifu,
huyo Roho Mtakatifu
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote.
atawafundisha yote,
Sikia nikwambie, hauna haja ya kujua kila kitu, kwa sababu hata hivyo hutaweza. Jifunze unayoweza kujifunza, lakini mtegemee Roho Mtakatifu. Hata mahala ambapo unakwenda, inawezekana hujui vizuri kanuni na taratibu za pale. Ukikaa na Roho Mtakatifu atakupa kitu, ukisema pa, unashangaa. Watu ukitoka hapo kila anayeongea anajazia pale ulipoongea wewe. Alafu mwenyewe unasema ndani, unasema kwa kweli Mungu tu kabisa. Yaani mimi mwenyewe sikulijua kwa uhakika namna hiyo. Yuko kazini. Yuko kazini. Biblia yako imeandikwa kama hiyo jamaa. Imeandikwa kama hiyo jamaa. Brother, umemaliza?
Bado kidogo.
Maliza sasa.
Na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Kwa hiyo atawafundisha na kuwakumbusha yote aliyofanyaje?
Aliyotuambia.
Aliyo. Sasa nimekuja na matoleo fulani hivi kama matatu kwa lengo tu. Nina matoleo kama 37 ya Biblia, lakini nimechukua matatu tu nimekuja nayo. Matatu haya ni kwa sababu kuna kitu nataka nikupatie kama zawadi. Zawadi ya ushindi wa Pentekoste hii. Nimekuja kwanza na Good News, Good News Version. Habari njema ya Kiingereza, Good News Bible. Sasa kwenye Good News anataka kukaribiana na hiyo aliposoma hapo mtumishi. Naisoma Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 26. Utaenda pamoja na mimi kwenye Biblia yako kwa sababu imeandikwa, sijui kama itabadilika kutokana na mimi ninavyosoma, lakini inaweza isibadilike. Huko anasema hivi: The Helper, the Holy Spirit. Narudia tena. The Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you everything and make you remember all that I have told you. Hapa amesema msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawakumbusha yote, kama tulivyosoma kwenye ile ya Kiswahili. Nimekuja na toleo lingine linaitwa Amplified. Hapa ndipo ninapotaka kusimama na wewe kwa dakika chache. Kuna kitu na kwenda kukuambia ukifanya na kitakusaidia, kitakutoa mahala fulani. Viandishi vyake vidogo sana. Mtumishi, njoo hapa kidogo unishikie na washa tochi kabisa kwa umakini. Njoo mtumishi wa Mungu, njoo kabisa hapa, lazima kieleweke leo. Shika vizuri mtumishi, najua mikono yako hainaga shida, haitetemeki. Hapa sikiliza, nisikilize, hata kama hujui Kiingereza sikiliza, nasoma kwa Kiingereza. Anasema but the comforter, the counselor, helper, intercessor, advocate, strengthener, standby, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name to act on my behalf, to bring you to your remembrance. He will teach you all things I have told you. Naomba nishie hapo kwanza. Anasema but the comforter, Roho Mtakatifu ni comforter. Unapojisikia uncomfortable, yeye ni comforter, mfariji anayekufariji kukurudisha kwenye hali unayotakiwa usimame nayo ili uendelee mbele. The comforter, tunamhitaji the comforter jioni ya leo aingie kwenye maisha, afanye mambo yakae sawa. Kuna mambo mengi yamekwama kwa sababu comforter tumemweka pembeni. Muda wote vipi? Sina hata amani. Sina hata amani mwenzako unavyoniona. Anaitwa nani jamani? Comforter. Alafu anaitwa counselor. Mshauri. Wapi umekwama wapi? Kwenye ndoa, kwenye mradi, kwenye malezi ya watoto, kwenye masomo, kwenye changamoto gani? Huduma, uongozi, ni nini? Eneo gani? Yeye ni counselor. Tena huyu mimi namuitaga mnasihi wangu binafsi, mshauri, mwandani wangu anayenishauri ili nijue namna ya kuenenda kwenye hii dunia. Wewe fikiria, toka Paulo anaandika maandiko matakatifu, Paulo anasema tuwe makini namna ya kukaa katika, anasema katika dunia hii mbovu iliyopo sasa. Kama kipindi cha Paulo dunia ilikuwa mbovu, nyakati hizi ni mbovu namna gani? Si mbovu plus. Unamhitaji Roho Mtakatifu au unamhitaji? Anaitwa nani? Counselor. Anaitwa counselor. Lakini pia anaitwa helper, msaidizi. Msaidizi anayekusaidia, helper. Yeye atakusaidia kukuvusha pale unapoishia wewe. Yeye anaanzia pale kupeleka mbele. Yeye anajua unakoenda. Ukiitwa kwenye interview, yeye anajua wote waliopangwa kuja kukufanyia interview wewe. Anawajua na anajua maneno anayoenda kutamka, anajua mpangilio wao, anajua anachokihitaji. Unamhitaji huyu helper. Lakini pia anaitwa intercessor. Ndio maana Mtume Paulo katika Warumi ile sura ya 8 aya 26 anasema, lakini Roho Mtakatifu anatuombea ndani yetu kwa kuugua kusiweza kutamka. Maana yeye ni intercessor, anaomba ndani yetu. Akiingia ndani yeye anaomba ndani yako. Lakini pia anaitwa advocate. Una kesi, una shida, una changamoto yoyote, huyu ni wakili binafsi, anaweza kukusaidia kwenye jambo lolote. Ndugu amekusanyika, ameweka kikao kinyume chako, wanakusema wewe hauhitaji kujitetea. Mwambie advocate, twende wote. Mwambie twende wote. Kesi utajibu wewe. Ukifika pale wao wanaongea, wewe ndani Holy Ghost unamuita. Ghafla unashangaa wanageukana wenyewe kwa wenyewe. Unashangaa wanaokuwa upande wako wanaongezeka. Mara ghafla unashangaa wanasema kwa kweli huyu tumemuonea. Kwa kweli tumemuonea, haikupaswa kuwa hivi. Ndio maana neno linasema naye atawapigania nanyi mtanyamaza kimya, kwa sababu yeye ni advocate. Lakini pia anaitwa strengthener, mtia nguvu.
Msaada, sijui kama anatafuta mtoto au anafanyaje. Okay, nafikiri anamuita mtoto. Asante. Kwa hiyo ujue kabisa ya kwamba huyu anaitwa nani jamani? Anaitwa Strengthener, mtia nguvu. Lakini pamoja nayo kuna moja sijawasomea huku kwenye Amplified, na wasomea huku kwenye New Jerusalem Version. Mzee, mulika hapa. Leo kazi unayo baba. Hapa aya 26 iko hapa. Si macho ndio naanza kuondoka au ni viandishi vidogo? Bwana anajua. Aya 26 pale pale tuliposoma Injili ya Yohana sura ya 14 aya 26 ambayo sasa tunasoma kwenye Jerusalem. Kwenye Jerusalem anaongea, anamtaja kama, sikia, anasema but the Paraclete, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things. Paraclete. Na mimi nataka niongee kuhusu Paracletus. Paracletus au Paraclete naye ni wakili, ni jina lingine la wakili, aina ya wakili ambaye Waisraeli walimtambua. Wao walikuwa na aina mbili za mawakili. Wakili wa kwanza ni ile ya kwanza advocate, kama mawakili wa Tanzania. Mawakili wa Tanzania mnafahamu wanavyofanya kazi, kwamba ukiwa na kesi yeye anakuita yeye client wake, mteja wake, kwa unamueleza juu ya kesi yako, unatafuta ushahidi na nini. Kuna wakati mwingine yeye anasimama pale anaongea, kuna wakati unaongea mwenyewe, mashahidi wanakuja na vitu kama hivyo. Lakini utofauti wa Paracletus na advocate uko hapa. Advocate anapambana na vifungu vya sheria kuushinda upande wa pili ili apate haki. Hiyo ndio kazi ya advocate. Na Roho Mtakatifu anasimama kama advocate kwenye maisha yako. Lakini pia yeye kama wakili aliye zaidi ya advocate, Paracletus akiingia kwenye maisha yako, pale ambapo uvumi umeenea, pale ambapo umeshitakiwa, kazi ya Paracletus ni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Aya ya 12. Au akiomba yai atampa nge? Aya ya 13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Wangapi wanataka kabisa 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 leo ukapokee kitu cha tofauti? Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Wimbo fulani tamu fulani hivi, wimbo fulani hivi, fanya tamu kidogo hivi, jiachie tu, uendelea kujiachia, kwaya itatuongoza hapo. Nataka uende ukaombe. Ndugu yangu, omba, utapokea. Yes. Yes. Ni jioni yako. Yes. Yes.
Historia, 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 historia yako, historia yako, historia yako, historia yako, historia yako, historia yako inageuzwa, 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 inabadilishwa, inabadilishwa, inageuzwa.
Endelea kuomba, endelea kujiachia mbele zake tu, inua tu mikono juu, alafu nisikilize. Ndani kunaweza ukaendelea kuomba, lakini sikilize. Ukiwa katika hali hiyo, kuna kitu cha ajabu Mungu anakitenda katika leo mchana. Wakati na sali leo, Mungu alifunua ile siri. Kama unaweza kusikiliza, sikiliza kitu kilichotokea wakati wa Farao, mpaka wale wachawi, wale warozi, wale waganga waliokuwa wanashindana na Musa wakafika mahala wakamwambia Farao, haiwezekani kushindana na huyu mtu kwa sababu hicho kinachofanya kazi ndani yake ni kidole, ni chanda cha Mungu, the finger of the Almighty God. Na nataka nikwambie hiyo finger, hicho chanda ndio Roho Mtakatifu, ndio unayepokea. Wako wanaoshindana na wewe, lakini unapokea chanda cha Mungu. Pokea, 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 chanda cha Mungu. Pokea, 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 chanda, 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 chanda cha Mungu. Pokea. Finger of God. Chanda cha Mungu, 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 chanda cha Mungu. Wanaoshindana na wewe, wanashindana na chanda cha Mungu, wanashindana na chanda cha Mungu. Pokea, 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 kwenye uongozi, kwenye uongozi, kwenye utendaji, kwenye kazi, kwenye familia, pokea, kwenye miradi yako, pokea chanda cha Mungu, chanda cha Mungu, chanda cha Mungu. Yes. Pale nyuma, pale nyuma, pale nyuma, kuna watu wanapokea pale nyuma. Kuna watu mlikata tamaa kwa sababu miradi yenu imevurugika, kwa kuwa miradi imevurugika. Pokea chanda cha Mungu kwa jina la Yesu. Wanaoroga miradi yako watakutana na chanda cha Mungu, chanda cha Mungu, chanda cha Mungu, chanda cha Mungu. Pokea. Wakasema hatuwezi kushindana naye, hatuwezi kushindana naye kwa sababu ni chanda cha Mungu, chanda cha Mungu. Roho Mtakatifu ni chanda cha Mungu, ni chanda cha Mungu, ni chanda cha Mungu. Pokea, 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 pokea. Kila utakachofanya kitafanikiwa. Pokea. Inua hiyo mikono juu, inua hiyo mikono juu, ili hivyo vidole vyako viguswe na Roho Mtakatifu ambaye mwenyewe ni chanda cha Mungu, ili kwamba ukishika kompyuta, ukishika jembe, ukishika nyanya, chochote unachoshika, ukishika chombo unapiga, chanda cha Mungu, chanda cha Mungu kitakuwa kwenye chanda chako. Hivyo vidole vyako vitashikwa na Roho Mtakatifu ambaye ni chanda cha Mungu. Kuna moto, kuna moto unaingia kwenye hivyo mikono. Moto, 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 chanda cha Mungu. Yarabababa, yarabababa. Power, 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 power. Moto, yes. Moto, huo moto unaingia kwenye mikono, huo moto unaingia. Moto, chochote utakachogusa, chochote utakachoshika, chochote utakachofanya, mafanikio yake yatakuwa double, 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 double. Maana chanda cha Mungu kimegusa chanda chako. Yes. Yes. Pokea nguvu kwenye mikono. Pokea nguvu kwenye mikono. Pokea nguvu kwenye mikono. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu kwenye mikono. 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 Power! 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 Kile utakachofanya kwa hiyo mikono, kile utakachofanya, watakaoshindana na wao na wewe, watakaoshindana na wewe watashindana na chanda cha Mungu, watashindana na chanda cha Mungu. Pokea kwa jina la Yesu.
Usiogope, pokea, pokea, pokea. Rakato. Sheketerere.
Yes. Kuna mambo ya ajabu yanafanyika kwa sekunde chache hizi. Kwa sekunde hizi chache kuna mambo yanabadilika. Wale wenye watoto, ukirudi nyumbani kama uko na watoto, wabandike mikono yako, watamkie kinabii. Kama wako mbali, shika picha zao au kitu chochote kinachowawakilisha. Nenda ukatamke kinabii. Sasa kuna mambo makubwa yanakwenda kufanyika, mambo ya ajabu yanaenda kufanyika, kwa sababu hiyo mikono imepokea chanda cha Mungu. Kuna watu wanasikia mikono inawasha, kuna watu wanasikia mikono inawasha, kuna watu wanasikia mikono inawasha. Kwa jina la Yesu natoa nabii kwa wale ambao kila walichokuwa wanafanya kilikuwa kifanikiwi, na kwa mamlaka ya jina la Yesu kila nguvu ya kutokufanikiwa kwenye hiyo mikono iteketee, iondoke, iondoke, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Hiyo mikono inatakaswa, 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 inatakaswa.
Yes. Ndio.
Hiyo mikono inatakaswa. Kila utakachoshika, kila utakachogusa, kila utakachoandika, project utakayoandika kwa jina la Yesu itapita, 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 itapokelewa, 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 itapokelewa.
Ndio. Ndio.